Ya kuhesabu upya kura kutoka vituo 15 kutoka kaunti 4 kufuatia maagizo ya mahakama ya upeo inaendelea. Upande wa mlalamishi mkuu katika kesi hiyo aliomba kurudiwa kwa hesabu za kura hizo kwa madai kuwa mtandao wa IEBC ulidukuliwa na matokeo kubadilishwa. Na kama anavyotuarifu Emily Chebet, shughuli hiyo inayosimamiwa na maafisa kutoka mahakama ya upeo na kushuhudiwa na maajenti wa vyama vyote inapaniwa kukamilika kufikia hapo kesho jioni.
Mahakama ya upeo hapo jana ilitoa agizo la kuhesabiwa tena kwa kura za vituo 15 katika kaunti 4 nchini.
In respect of the polling stations that are turning out to be polling centers, I think that has been a common mistake as to when it's a polling station, a polling center. Our position should be that if it has been described as a polling center, then the order would relate to all the polling stations in that center.
Following Maina Kiai, anything to be done must begin from the polling station. So where there's a reference to Belgut polling center, it refers to the polling station. So again, that should be the reference that you're talking about. So let's follow that direction.
Jumatano hii asubuhi na mapema, masanduku kutoka baadhi ya vituo hivyo tayari yalikuwa yamewasili. Maafisa wa IEBC waliandamana na maafisa wa usalama kuhakikisha masanduku hayo yako salama tayari kwa shughuli hiyo. Upande wa mlalamishi mkuu katika kesi ya kupinga matokeo ya urais Raila Odinga uliomba mahakama hiyo kurudiwa kwa hesabu za kura kutoka baadhi ya vituo kutoka kaunti za Mombasa, Kericho, Bomet na Nyandarua. Katika shule ya msingi ya Mvita, kaunti ya Mombasa, kura za kituo kimoja zilihesabiwa upya na Raila Odinga alikuwa na kura 128, William Ruto 123, David Mwaure 0, George Wajackoyah 7. Lakini kilichokuwa na maswali hapa ni fomu 34A ambayo haikuwa na muhuri ya IEBC inavyotakikana kisheria. Kituo cha pili katika shule hiyo ya msingi ya Mvita, Raila Odinga alikuwa na kura 151, William Ruto 103, David Mwaure na George Wajackoyah hawakupata kura zozote. Makosa yale yale yakijirudia, fomu 34A haikuwa na muhuri ya IEBC.
1, 2.
Katika kituo cha tatu katika shule hiyo ya msingi ya Mvita, William Ruto alikuwa na kura 99, Raila Odinga 122, David Mwaure 0, George Wajackoyah 2. Kilichoshangaza wengi hapa ni kuwa katika kisanduku cha kura mlikuwa na fomu 34A 2 zenye muhuri wa IEBC na kutiwa saini na maejenti wote wa chama. Upande mwingine, katika shule ya msingi ya Majengo kaunti hiyo ya Mombasa, kituo kimoja cha kupigia kura hakikuwa na fomu 34A, huku maswali yakiibuka ni vipi maafisa wa kituo hicho walifunga masanduku bila fomu hiyo, na la muhimu zaidi ni kuwa fomu hiyo ilipelekwa wapi?
05.
Ni zoezi ambalo mahakama ya juu iliamuru kukamilika ndani ya saa 48. Hii ni kumaanisha kufikia Alhamisi hii saa 10 jioni shughuli hiyo itakuwa imekamilika na ripoti kupelekwa katika mahakama hiyo ya upeo.
4.
Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Na walalamishi katika kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais wameambia mahakama ya upeo kuwa kuahirishwa kwa uchaguzi katika maeneo kadhaa nchini kuliathiri matokeo ya kura ya urais. Mawakili wa walalamishi wakisema haki ya wapiga kura ilikiukwa na hatua hiyo ya tume ya IEBC. Kama anavyotuarifu Ben Kirui, mawakili wanasema kuahirishwa kwa uchaguzi ilikuwa hatua ya kimakusudi.
Siku ya kwanza ya vikao vya kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais, mawakili wa mgombea urais Raila Odinga na walalamishi wengine waliwasilisha ushahidi ambao wanadai unatosha kubatilisha ushindi wa rais mteule William Ruto. Mawakili wa Raila wakionyesha jinsi kuahirishwa kwa uchaguzi katika maeneo ya Kakamega na Mombasa ulifanywa kimaksudi ili kuwakandamiza wapiga kura. Wakili Julie Soweto anadai kuwa uchaguzi huo uliahirishwa tu katika ngome za Raila Odinga, huku vituo vya kupigia kura katika ngome zingine za Odinga vikifunguliwa vikiwa vimechelewa.
By the time polling was starting, voters had left, the disabled, the elderly, and therefore the turnout in those polling stations was affected.
Soweto anaongeza kuwa licha ya vituo hivyo kufunguliwa baada ya saa 6, muda wa kupigia kura haukuongezwa. Soweto vilevile Akionyesha jinsi mitambo ya KIEMS kit ilifeli tu katika ngome za Odinga katika kile alichodai kuwa njama ya mwenyekiti Wafula Chebukati.
Consistently, the KIEMS kits appeared to have failed in the same region, in the strongholds of the first petitioner. It cannot be coincidental that only faulty KIEMS kits were sent to the petitioner's strongholds.
Hatua hiyo ya IEBC kulingana na Soweto ilisababisha wapiga kura wachache kujitokeza kuunga mkono malalamishi yao. Soweto anasema hati kiapo ya kamishna wa IEBC Irene Masit inakariri njama iliyopangwa wakati wa uagizaji wa vifaa vya kupigia kura. Kamishna Masit anakiri kwenye hati kiapo kuwa mwenyekiti hakuwahusisha kwenye uagizaji wa vifaa vya kupigia kura.
This is not a mistake. This is a very calculated, very, very calculated subversion aforethought. He plans this, does it on the last day, doesn't explain what those conditions are which make it impossible.
Wakili Feruz Norji ambaye anamwakilisha Odinga anadai kwamba IEBC na makamishna walilazimishwa kuahirisha uchaguzi wa ugavana Mombasa na Kakamega, huku akikosoa sababu za Chebukati kuwa haziambatani kikatiba. Norji pia akisema kuahirishwa kwa uchaguzi kuliwanyima wapiga kura wa Kakamega na Mombasa haki yao ya kidemokrasia. Hakusita hapo, Norji akimshutumu Chebukati kwa mazoea ya kusambaratisha uchaguzi mwaka wa 2017 na sasa mwaka wa 2022. Wakili wa mlalamishi John Njoroge Zera Banu Jan Mohamed naye akiunga mkono hoja za mawakili wenzake. Jan Mohamed akiwasilisha kuwa kulikuwa na ukandamizaji wa wapiga kura katika kaunti za Kakamega na Mombasa, ambapo asilimia 44 ya wapiga kura walijitokeza Mombasa na asilimia 57 ya wapiga kura wakijitokeza katika kaunti ya Kakamega.
All we are saying is that there was suppression and therefore voters were disenfranchised. You're cancelling an election at 8 o'clock at night on the 8th for voters the following day. You can imagine the confusion. And what was the reason for the confusion? A mix-up in ballots.
Kando na Mombasa na Kakamega, shughuli za uchaguzi ziliahirishwa katika maeneo bunge ya Kacheliba katika kaunti ya West Pokot, Kitui Rural, Rongai katika kaunti ya Nakuru, Pokot Kusini na wodi ya Mukuru kwa Njenga katika kaunti ya Nairobi. Baada ya mgombea urais wa Azimio la One Kenya Alliance Raila Odinga, naibu wake Martha Karua pamoja na wanaounga mkono kesi yao kuwasilisha malalamishi yao siku ya Alhamisi, itakuwa ni zamu ya rais mteule William Ruto, naibu rais mteule Rigathi Gachagua, tume ya IEBC pamoja na mwenyekiti wake Wafula Chebukati kujitetea mbele ya majaji wa mahakama ya upeo. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.